Akisafiri, akitembea.
And Jesus came to Jericho.
Na Yesu akaja Yeriko.
You find this in Mark chapter 10,
Utalikuta hili katika Marko sura ya 10
verse 46 and forward.
mstari wa 46 na 47.
And continuing, the story is beginning in 46.
Inaanzia mstari wa 46 mpaka hiyo.
You remember Jesus was walking and there was a blind man.
Na Yesu alikuwa akitembea na hapa kuna mtu aliyekuwa na upofu.
And he began, when he heard that Jesus was coming, he began to cry out, "Master."
Huyu aliyekuwa aliposikia kwamba Yesu anapita akaanza kupiga kelele.
His name was blind Bartimaeus,
Alikuwa akiitwa Bartimayo kipofu,
the son of Timaeus.
mwana wa Timayo.
And he used to sit along the road and to beg.
Anaye alikuwa akikaa na kuomba.
But when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and to say, "Jesus, thou son of David, have mercy on me."
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu anapita, basi akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
And many were telling him, be quiet, don't bother the master.
Na unajua wengi waliomsikia wakawa wanamwambia, nyamaza, usimsumbue Bwana.
But the more they told him to be quiet, the more he cried.
Lakini kadri walivyozidi kumzuia ndivyo alivyozidi kupiga kelele.
And Jesus, he hears all cries.
Na Yesu akasikia.
And so when Jesus heard it, he said, bring the man to me.
Na Yesu aliposikia akasema, mleteni.
Yeah. And so when he came, Jesus asked him, what would you that I do for you? What is it you ask?
Na Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
And his answer was, "Lord, that I might receive my sight."
Na unajua yeye jibu lake Bartimayo ikawa ni kwamba nataka nipate kuona tena.
Receiving our sight is something that I can't imagine to be blind. Huh? Very difficult.
Kwa kweli kupata kuona tena ni jambo gumu. Siwezi kupiga picha ningekuwa kipofu inakuwaje? Ni hali ngumu kidogo.
If you had to lose one of your senses, which one would you lose? All are very important, but to lose your sight is very difficult.
Kupoteza mojawapo ya njia zako za fahamu yote kwa kweli ni tatizo, lakini swala la kupoteza kuona ni tatizo kweli kweli.
And so blind Bartimaeus, he knew that there was a solution.
Kipofu Bartimayo alikuwa na tatizo, lakini pia alijua kwamba kuna ufumbuzi.
Yeah, he had heard the reports. He knew that Jesus, son of David, could make him to see.
Na aliamini ya kwamba Yesu Mnazareti alikuwa anaweza kumponya.
And for us today,
Kwa sisi sasa leo,
we are all blind, really,
sisi wote kihalisia ni vipofu kwa namna fulani, kwa kiwango fulani.
to some level. Yeah. Some are completely blind and some just need a little bit of help.
Na unaona kama si baadhi yetu tuna upofu ambao unaona tena tunaanza kutumia hii vijamaa.
But spiritually speaking,
Tukiongea sasa kiroho,
we all need to see more than what we see.
wote tunahitaji kuona vizuri zaidi ya vile tunavyoona sasa.
And so I hope that it is our prayer that we will cry out to Christ to give us our sight, our spiritual sight.
Ninatumaini ya kwamba wote tutakuwa tukimuomba Yesu aweze kutupatia huo uoni wa kiroho zaidi.
In Maxwell, it's our desire
Hapo Maxwell, kule Maxwell ni hitaji letu
that students will receive sight spiritually.
ya kwamba wanafunzi wapate uoni wa kiroho.
Many of them, when they come to us, they seem not to respond at first.
Na wengi wanapokuja kwetu mara ya kwanza hawaonekani kuitikia wito huu mwanzoni.
But what we observe as time is passing and they are being exposed week after week after week to the Word of God,
Lakini basi wanapokuwepo juma baada ya juma la maombi na vinginevyo linapoendelea kuwapitia,
there is a transformation that takes place.
kunatokea mabadiliko.
And it's our prayer that we ourselves will receive our sight and that our students will receive spiritual sight.
Ni ombi letu siku zote ya kwamba sisi wenyewe tupate Zaidi, lakini pia na watoto wetu, wanafunzi wetu pia wapate kufunguliwa macho zaidi.
We can praise God that we have a physician who can cure any sight problem.
Tunajua tunayo shukrani na tunaweza kujivunia ya kwamba tunaye tabibu awezaye kurudisha uwezo wetu wa kuona na kusaidia pia hata wanafunzi wetu.
So as we close this Sabbath,
Basi tunapofunga Sabato,
let us pray that as we go forward,
tuombe ya kwamba tunapozidi kusonga mbele
that we will always be crying out to Christ,
tutadumu kumlilia Kristo
that he will touch us and give us our sight.
atuguse na kutufanya tuweze kuona zaidi.
And when he does, when he gives us our sight,
Na anapotupatia kuona,
we have more cause to rejoice and to praise God.
nayo tuna sababu nyingine ya kushangilia katika Kristo.
So God be with you all.
Tunaomba Mungu.
And I especially thank you for allowing us to share with you for such a long period. You mentioned Magomeni.
Ninashukuru kwa jinsi ambavyo tumekuwa mmeruhusu tukawa pamoja nanyi mkatusubiria sana. Mmetaja Magomeni hapa.
Tulipewa dakika 5 tu.
We were given only 5 minutes.
Kwa hivyo tumeongea sana na nyie.
Kwa hiyo
Yeah. So God bless you.
Mungu awabariki.
And I heard that this church here is a very influential church in Dar es Salaam.
Na tunajua hili kanisa lina mvuto mkubwa kwa Dar es Salaam.
So it was our desire to be here.
Ilikuwa ni hitaji na tamanio letu la kuwa hapa.
We would have been much earlier, but there was that evangelistic campaign. I think you know they're doing a campaign.
Na tungeweza kuwahi sana, lakini mnajua kuna ule mkutano wa Injili.
Yeah, so thank you so much, and God bless you.
Mungu awabariki, tunawashukuru sana.
And may He bless the Mwenge Church here very much.
Na Mungu alibariki kanisa la Mwenge sana sana.
Yeah, naona mna mpango ya kujenga, si ndio?
Ndiyo.
So God bless your building program as well.
Mungu abariki hata huo ujenzi wenu na mpango wa ujenzi.
Even in Maxwell, we're beginning a building program. We want to expand a little bit so we can take more students.
Na sisi pia tunatamani ya kwamba tufanye mpango fulani wa upanuzi wa ujenzi ili tuweze kupokea wanafunzi wengi zaidi.
So again, greetings from everybody there to you, and God bless you all.
Tena kwa mara nyingine salamu kutoka kwa watu wetu pale na